Tuzungumze hapa kuna TINA, hapa kuna LOVENESS. Hapa kuna KELVIN ambaye ni mume. Kama ungepewa nafasi ya Uncle Kisi uchague nani ambaye KELVIN amuoe, ungemchagua nani?
Mimi ningemchagua LOVENESS sababu TINA mcharuko sana. Ningemchagua LOVENESS. Lakini ndio basi ile LOVENESS ndio mfanya kazi tena, hamna hawezi hata nafasi tena nyingine. Hana nafasi.
Kitu gani ambacho ungependa kwa LOVENESS?
Kwanza ni mpole, msikivu, mnyenyekevu. Kwa hiyo ukiwaweka TINA na LOVENESS, 100% kwa LOVENESS.
Yes, bwana, ni wakati mwingine tena ambapo nazungumza na watu ambao kwa hakika ungetamani kuwatazama ama kuwasikiliza kuhusiana na mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha kunako shughuli zao za kila siku. Nikwambie tu ya kwamba nimefunga safari kunako kambi ilipokuwa kambi ya Donta TV ambayo ipo chini ya ndugu yangu KELVIN Khan. Nimezungumza na watu wengi sana ambao wameshiriki kunako tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Kama utakuwa hujaona interview hizo, nenda kazitazame kwenye YouTube channel hii hii ya Nyundo TV. Nimezungumza na LOVENESS, nimezungumza na Kendi, nikazungumza na TINA na wengine wengine, najaribu kutafuta jitihada za kuweza kuzungumza nao. Lakini muda huu kulia kwangu amekaa miongoni mwa watu ambao wapo watu muhimu kuna tamthilia hiyo. Anaitwa Uncle Kiss, na kwenda kuzungumza naye kuhusiana na yale ambayo ameyafanya kuna tamthilia. Mjomba, nakwaje?
Fresh, mambo yanasemaje?
Kwema kabisa.
Poa kabisa.
Naona uko fresh.
Niko poa kabisa.
Hivi Uncle Kiss ni jina lako au ni jina la kuigiza tu?
Uncle Kisi ni ufupisho. Mimi naitwa Masudi Kizinja.
Kiss.
Sasa ile Kizinja imeandikwa kama Kisingeli.
Kama Kisingeli.
Kwa hiyo ndio maana watu wanaita Uncle Kisi, Uncle Kisi, lakini ni Kizinja.
Kabla sijaja kwenye uhusika wako kwenye tamthilia hii ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Ni movie yako ya ngapi kufanya na KELVIN?
Kiukweli ni movie nyingi. Nyingi sana kwa sababu tulianza na Pete ya Ajabu. Pete ya Ajabu, afu tukaja Penzi la Dada wa Kazi. Baada ya hapo ni nyingi, ni nyingi kweli. Ni nyingi.
Ile mara ya kwanza unakutana na KELVIN anakuambia bwana tufanye kazi ama tutafanya kazi, kwa ufupi ilikuwaje?
Yani kiufupi kwanza aliamini kulingana na kipaji changu. Ndio maana akaona moja kwa moja tufanye kazi. Aliamini kipaji changu.
Vile ambavyo unamtazama KELVIN unaona ni mtu wa design gani?
KELVIN bwana ni mtu, yani mtu ambaye yani anaangalia mafanikio ya mbele. Yani sio mtu wa kukaa, yani wa kuzubaa zubaa, yani mtu ambaye kuangalia mafanikio yani zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo yani anapenda mafanikio yake, pia mafanikio ya sisi wasanii. Yeah.
By the way, niwapongeze kwenye tamthilia yenu hii na YouTube channel yenu kwa ujumla Donta TV inafanya vizuri sana. Na nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna watu wengi ambao wanafanya kama vile ambavyo ninyi mnafanya. Lakini ninyi ni miongoni mwa watu ambao wanapiga sana viewers. Yaani kifupi, kama nisiposema hilo nitakuwa siwatendei yake. Mnafanya vizuri. Nataka nifahamu tofauti yenu na wengine au mmewazidi nini hawa?
Kiukweli hatujawazidi sana, isipokuwa kikubwa ambacho nadhani tumewazidi, mimi nadhani ni ubora wa kazi zetu. Yeah. Ni ubora tu wa kazi zetu ambao unasababisha tunafuatiliwa zaidi na zaidi yani. Yeah.
Kamera kali.
Kamera kali, yani kamera kali, story nzuri, bado waigizaji wazuri.
Story nzuri.
Nadhani wenyewe unafuatilia.
Ona. Waigizaji wazuri, kwenye waigizaji wazuri hapo tunapataka mimi. Nataka tumwangalie mmoja badala mwingine, vile ambavyo wewe unamuona kwa sasa hivi kwa sanaa yake na kwa baadaye unamuonaje? Tuanze na LOVENESS, vile ambavyo unavyomuona.
LOVENESS kwanza mkali, na jinsi anavyozidi kuendelea atakuwa mkali zaidi. Yaani namuona mbali sana, mbali mno.
Kama unapata bahati LOVENESS anatazama video yako, unaweza kumwambia nini juu ya kipaji chake yani?
Hiyo siri yangu.
Ni mjomba ambao una hawa wote umewazidi umri washiriki, kuanzia KELVIN naamini, kuanzia kina Kendi, wote umewazidi umri. Unaweza kuwa ni mtu muhimu ambao unaweza kuwaunganisha endapo wanapokuwa wamekosea, wamekwazana. Kuna vitu ambavyo unaweza kumshauri kila mmoja. LOVENESS ungeweza kumshauri nini kwa kipaji chake?
Kwanza kabisa mimi katika hii crew kama unavyosema mimi ndio mkubwa, na ndio maana wote wananiita mjomba. Uncle, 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 uncle. Hiyo uncle ni heshima yani. Mimi namshauri tu LOVENESS kuwa aendelee kukaza buti kwa sababu sanaa kila siku inabadilika. Kwa hiyo aendelee kujifunza kupitia watu wengine.
Akijifunza kupitia watu wengine nadhani mambo yataenda tu vizuri, kutokana na sanaa kama sanaa kila siku inazaliwa upya. Yani kila siku kuna kitu kipya, kila siku kuna kitu kipya. Kwa hiyo yani aendelee kujifunza. Yeah.
Kwa husika ambao LOVENESS ameuigiza kwenye tamthilia Penzi la Mtoto wa Bosi, kuna kitu ambacho cha kujifunza kwake
Yeah, kipo. Kipo. Yani ni mvumilivu, yani ni uvumilivu, yani yeye kacheza kama uvumilivu, anaumia kwa kile ambacho kinaendelea, lakini bado anaweka uvumilivu katika moyo wake. Lakini sasa sijui huko mbele kama atakuja kufanikiwa.
na husika wa KELVIN vile ambavyo unavyomuona kwa baadaye, labda unaona atakuja kuwa ni msanii wa design gani labda KELVIN kwa sasa na unavyomuona kwa baadaye?
KELVIN, yani mimi naona zaidi ya alishakwenda mbele za haki zaidi ya Kanumba. Ya ndio napomuona, yani zaidi ya Kanumba.
Tunaweza tukasema KELVIN ni Kanumba baadaye.
KELVIN Kanumba baadaye na zaidi ya Kanumba baadaye. Kiukweli kabisa.
Unadiriki kusema hivyo?
Nadiriki kusema hivyo. Yeah.
Vitu watu waangalie vizuri wewe.
Sawa, kwa hiyo hebu rudia swali.
Turudi kwenye tamthilia vile ambavyo wewe umeshiriki, uhusika wako ni mjomba ambaye anashiriki kwenye issue za magendo, issue za kutaka kufilisi kampuni ya watu. Kwa mara ya kwanza wakati unapewa uhusika kwamba Uncle Kisi utacheza hivi, ulijisikiaje?
Mimi niliupokea kwa sababu ndio husika ambao naupenda sana sana sana. Ninaupenda sana husika kwa kiasi wa namna hii. Na nakwambia kitu ambacho sichokijua. Ile familia inaniamini sana.
Familia ya kina TINA.
Familia ya kina KELVIN inaniamini mno.
Kina KELVIN ya.
Kwani mimi ndo natumia uchochoro ule kuweza kuangamiza.
Umesema ulivyojua uhusika ukasema ndio uhusika unaopenda, unapenda vile kuibaiba.
Yani ni sio kama siwezi kucheza husika mwingine, lakini ni husika ambao pia ni moja ya husika ambazo nazipenda. Kwa hiyo yani husika yote utakayonipa mimi naupenda. Mimi hata kama jambazi nacheza jambazi. Yeah.
Ushakucheza hizo?
Aishacheza.
Kwa hiyo pale umeingia ndani unaenda kuiba mafaili, wewe kitu cha kawaida tu kwako.
Umejuaje kama nienda kuiba mafaili?
Tumeona season ya episode 21.
Hapana, sikuwa mimi.
Au kwa hiyo?
Sikuwa mimi.
Kuna mtu mwingine ambaye kagiwa kazi ya kuiba zaidi yako?
Sielewi, labda tupo wengi kwa sababu hii ni issue kubwa. Kwa hiyo unajua labda ni mtu mwingine, lakini sio mimi, sikuwa mimi. Sikuwa.
Lakini cheo utapanda.
Sijajua, lakini unajua tena.
Au umekaa na vigogo pale wako wewe wanafanya juu chini, nipandishe cheo.
Inawezekana nimekaa na wako, lakini sasa sijajua ni siri kutokana na nini.
Tuzungumzie tabia ya TINA. Moja kati ya wanawake ambao wameshiriki, wamevaa husika ya mwanamke ambaye ameshaingia kwenye ndoa lakini kama hajatulia na mambo mengi. Ulikuwa umekaa pale na bosi unamzungumza kikao kaja kawaribia. Unamwona ni mke wa design gani kwanza TINA?
TINA yule sio mke. Sio mke. TINA magumashi. Sijui kama watadumu. Yaani sijui. Najua kabisa kuambia kutoka kuna question. Yaani uhakika. Kwa sababu namna ile unakuingia ingia tu vile tu pasipokuwa na hodi au kuingia tu kama vile yani anakurupuka. Mimi nadhani sijui kama maisha yatakuwa mazuri.
Lakini maisha yasipokuwa mazuri dhamira yenu itatimia?
Swali gumu, swali gumu.
Au kulikuwa kuna haja ya wewe kukaa na mzazi wake, kukaa na mama yake kumwambia bwana, mlolongo ambao tunaenda nao tutafeli, lazima mkanye mwanao. Na pale mama ulikaa na babake pale na hisi ila hujamwambia hiyo kauli. Unamwambia?
Nilimwambia jinsi anavyokwenda ataharibu kila kitu. Kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia ambavyo
Tuzungumze hapa kuna TINA, hapa kuna LOVENESS. Hapa kuna KELVIN ambaye ni mume. Kama ungepewa nafasi ya Uncle Kesi uchague nani ambaye KELVIN amuoe, ungemchagua nani?
mimi ningemchagua LOVENESS sababu China tena mcharuko sana. Ningemchagua LOVENESS. Lakini ndio basi ile LOVENESS ndio mfanya kazi tena, hamna hawezi hana nafasi tena nyingine. Hana nafasi.
Kitu gani ambacho ungependa kwa LOVENESS?
Kwanza ni mpole, msikivu, Mnyenyekevu. Kwa hiyo ukiwaweka TINA na LOVENESS, 100% kwa LOVENESS.
Na vile ambavyo ukimweka KELVIN hapa, hapa TINA, hapa na LOVENESS, kimuonekano yupi ambaye unahisi anastahiki kuwa ni mke ukimwangalia?
LOVENESS anastahili kabisa.
Pale TINA mna mke.
TINA hamna mke pale.
Uncle Kisi, kama unamaliza utata hivi.
Kiukweli TINA ana, yani TINA kwa upande wangu, lakini labda sijui, labda KELVIN, sababu KELVIN ndio tayari nikishampenda. Lakini ingekuwa kama ni mimi, ushauri wangu angemuoa LOVENESS, lakini TINA ndio tayari, ndio hivyo.
Sawa, tumalize. Kwa wasichana wetu wa siku hizi waliozaliwa kwenye miaka ya 2000 ni nadra sana kukuta mwanamke anapewa vitu alafu anakataa kama vile ambavyo LOVENESS amefanya. KELVIN anataka msaidie anakataa, anataka mpangie chumba anakataa. Unahisi tatizo nini ni yako Kisi? Wewe ni mtu mzima, umeshaona mambo mengi zaidi ya wao.
Kiukweli LOVENESS unaweza kusema labda ni watoto wa miaka 80. Tabia yake sio hivi kizazi chetu tunasema kizazi cha Azuma. Kwa hiyo ni tofauti kabisa. Kwani mimi namshauri atulie tu hivyo hivyo, najua atakuja kupata mume bora, hata kama sio KELVIN, lakini atakuja kupata mume bora.
Uone baadaye LOVENESS huja kuolewa na KELVIN?
Hapana, sioni, kwa sababu jinsi TINA alivyomshika, sioni.
Au kwa sababu anasema ndoa za Kikristo huwa hazivunjiki, kwa hiyo ndio maana TINA na KELVIN hawezi kuachana.
Yani ndoa za Kristo sawa haiwezi kuvunjika, lakini inaweza uvumilivu ukafika mwisho, akaamua hata kusema hawe na mtu mwingine, lakini sidhani kwa KELVIN jinsi alivyoshikwa na TINA. Sioni nafasi hiyo kwa LOVENESS. Sioni kabisa.
Sawa, tumalize bwana, zungumza lolote na watu ambao wanampenda Uncle Kisi, watu ambao wanampenda, watu ambao wanapenda movie yenu ambayo mnaifanya kila siku, na waambie kitu kuhusiana na haya ambayo mnayafanya kila siku.
Mimi napenda kusema tu kuwa waendelee kuangalia Donta TV na pia waendelee kunifuatilia na pia kunitolea maoni. Kuna mazuri wanitolee maoni na kuna mabaya pia wanitolee maoni. Kikubwa ni hicho.
Bwana ni Uncle Kisi, miongoni mwa watu ambao wameigiza kwenye tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi. Mtu fulani hivi ambaye ana tabia ya wizi wizi, anatarajia kupandishwa cheo, lakini ameahidiwa jambo zito kama ule utekaji ama uibaji wa kampuni. Kampuni kama itafanikisha kuibwa kutoka kwenye mikono ya babake KELVIN na mamake KELVIN kwenda kwa wazazi wa TINA. Mengi tumeyazungumza, lakini kubwa zaidi anasema msisahau kumwachia maoni yake kwa vile ambavyo inashiriki kunako tamthilia hiyo. Mimi nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kuna kwa YouTube channel yetu Nyundo TV, basi usiache kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.